Kauli ya hivi karibuni ya Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu taifa la Cuba limeweza kuibua mjadala mkubwa duniani mara baada ya rais huyo kusema kwamba ana uwezo wa kufanya chochote kile katika taifa hilo la Cuba. Wachambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa wamekuja kuzungumza na kusema kuwa endapo wataweza kufanya chochote katika taifa hilo basi itakuwa ni hatari zaidi. Karibu sana, kama ni mara kwa kwanza kutazama channel yetu, basi nakuomba subscribe YouTube channel yetu @Djuma TV ili mradi uweze kupata update na taarifa zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu. Trump akizungumza katika mazingira ya kisiasa yenye mvutano mkali, alinukuliwa akisema kuwa anatarajia kuwa na heshima kubwa na kuichukua Cuba kwa namna fulani hivi, na kuongeza kuwa ana uwezo wa kuifanya chochote Cuba mara baada ya kuichukua, yani kile anachokitaka dhidi ya taifa hilo. Kauli hii imezua taharuki na maswali mengi kwa watu wote duniani kuhusiana na msimamo wa rais wa Marekani Donald Trump kuweza kuichukua Cuba, hasa ikizingatiwa historia ndefu ya mvutano kati ya Cuba pamoja na United States. Kauli hiyo imekuja wakati rais wa Marekani Donald Trump ameweza kuzungumza kwa kuwa Cuba inapitia wakati mgumu sana wa kiuchumi katika miaka ya hivi karibuni. Taifa hilo linakabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta na nishati, hali inayosababisha kukatika kwa umeme kwa muda mrefu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mfumo wa umeme wa taifa hilo umekuwa ukidorora na kusababisha mataifa pamoja na maisha mengine ya kila siku kuwa magumu zaidi katika taifa hilo, huku masuala mbalimbali ya kiafya pamoja na masuala ya kijamii kama vile kupatikana kwa hospitali kwa ajili ya matibabu, viwanda na hata huduma za msingi zimeathirika kwa kiwango kikubwa zaidi. Mbali na hilo, uchumi wa Cuba umeendelea kudhoofika kutokana na sababu kadhaa, ikiwemo vikwazo vya muda mrefu vya kiuchumi vilivyowekwa na taifa la Marekani, huku vikwazo hivyo vimepunguza uwezo wa Cuba kuagiza bidhaa muhimu kama mafuta, chakula na dawa katika taifa la Marekani. Hali hii imeongeza presha kwa serikali ya Cuba inayoongozwa na Rais Miguel Diaz-Canel kukabiliana na changamoto za ndani, huku ikikabiliwa na shinikizo kutoka nje ya taifa la Marekani. Wachambuzi wa kimataifa wanasema kuwa kauli ya Trump inayosema kuwa ana uwezo wa kuichukua Cuba na kuifanya chochote kile inaweza kuwa ni sehemu ya mkakati wa kisiasa unaolenga kuongeza presha kwa uongozi wa Cuba ili kufanyika kwa mabadiliko makubwa ya kisiasa pamoja na kiuchumi katika taifa hilo. Hata hivyo, wengine wanaiona kama kauli ya kawaida ya kisiasa yenye lugha kali ambayo si lazima itafsiriwe kama mpango mmoja kwa moja wa kijeshi. Kihistoria, mahusiano kati ya Cuba na Marekani yamekuwa na misukosuko mikubwa, hasa baada ya Cuban Revolution iliyopelekea kuingia madarakani kwa utawala wa kikomunisti. Mvutano huo uliendelea kushika kasi wakati tukio la Bay of Pigs invasion, ambapo jaribio la kuivamia Cuba iliyoungwa mkono na Marekani lilishindwa vibaya kuweza kuidhibiti taifa la Cuba. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa chini ya United Nations, taifa moja haliwezi kuvamia au kuchukua taifa jingine kwa nguvu bila sababu maalumu inayotambuliwa kisheria kama vile kujilinda. Hatua yoyote ya kijeshi dhidi ya Cuba ingeweza kusababisha mgogoro mkubwa wa kimataifa na hasa kuathiri usalama wa dunia nzima. Pamoja na kauli hiyo, kauli kali kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump, taarifa zinaonyesha kuwa bado kuna juhudi za kidiplomasia kati ya pande hizi mbili, ingawa mazungumzo hayo yamekuwa na changamoto kubwa. Cuba imeendelea kusisitiza uhuru wake na kupinga vikali aina yote ya kuingiliwa na mataifa ya nje. Kwa upande mwingine, wananchi wa Cuba wanaendelea kubeba mzigo mkubwa wa hali hii. Uhaba wa chakula, kupanda kwa bei ya mafuta pamoja na ukosefu wa ajira ni miongoni mwa matatizo yanayowakumba katika baadhi ya maeneo, na maandamano yameripotiwa kutokana na hali ngumu ya kimaisha katika taifa hilo. Kwa ujumla, kauli ya rais wa Marekani Donald Trump imeongeza joto la kisiasa katika eneo la Caribbean na kuibua hofu ya kurejea mvutano mkubwa kati ya Marekani na Cuba. Ukumbuke sasa hivi kuna vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati kati ya Marekani, Israel dhidi ya Iran. Trump amehamia tena katika taifa la Cuba.